Waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema wanaendelea kuchunguza taarifa iliyotolewa na Askofu Mwingira kuwa alitishiwa kuuawa zaidi ya mara tatu na kumwagiza kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuchukua hatua ya kukaa na askofu huyo kupata taarifa ya waliomtishia maisha na yeye atoe ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Juzi na limetokea, limetamkwa na kiongozi mmoja Askofu Mwingira, na mimi nimelisikia kwenye mitandao, lakini pia nimepata ile statement, nimepata ile clip, lakini sijasikia vizuri maana kama haina sauti. Bado tunaendelea kulifuatilia. Ni tuhuma nzito kwa kweli, ni tuhuma nzito sana, na zinapotolewa na kiongozi ambaye ni wa kijamii, kaina ya jamii katika dini, lakini kiongozi ambaye ana umaarufu na anajulikana, tunapata shida kidogo, kwa sababu kama matukio haya yote kama alivyosema ndivyo yalikuwa yanatokea, ni kwa nini alikuwa basi hatoi taarifa kwenye vyombo polisi ili hatua ziweze kuchukuliwa kuwatafuta wahusika? Lakini yote haya yatokee, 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 wewe uko salama tu na kila kitu kiko salama tu, na baadaye unangojea tukio la Christmas ya mwaka 2021 mwisho wa mwaka, halafu unasukuma lawama kubwa hivi kwa kiasi hicho. Kama itakuwa aliyoyasema hayo ni kweli, basi tutahitaji atusaidie kutupa taarifa zaidi, kutupa taarifa zaidi. Na nafikiri pengine kwa kuwa bado tunautafuta uhalisia, lakini si vibaya pia RPC wa kanda maalum ya Dar es Salaam, na kwa sababu tunafahamu kwamba yuko Dar es Salaam, kumtafuta ili tuweze kupata maelezo yake zaidi, kwa sababu tumesikia akiwa anazungumza na waumini wake, lakini tungetamani tusikie akiingia kwenye rekodi ili pale inapowezekana tuweze kushughulikia mambo yetu. Nchi yetu ni nchi inayoongozwa kwa utawala wa haki na sheria. Mtu hawezi kukaa akiwa ana hofu na maisha yake na pengine akaenda katika hatua kama alivyosema Askofu Josephat Mwingira, halafu likaachwa hivi hivi. Nadhani iko haja tupate zaidi na zaidi. Kwa hivyo kanda maalum wa Dar es Salaam, hebu wachukue hatua za kukaa na kuona wanachukua maelezo ya kutosha ili tuweze kushughulika na hao ambao yeye anawaita alivyowaita, lakini kama ni hapa hapa Tanzania basi tutajua ukweli wake uko wapi, lakini atusaidie na yeye kidogo.